Karibu mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, kwa majina anaitwaga HBOG. Kwa siku ya leo kabisa niko na Happy First kwenye exclusive interview kama jinsi unavyoona. Ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanapatikana katika kundi la Bembe Star, lakini pia kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa upande wake atakwenda kukizungumzia kwa kuwa ni muda mrefu sana hatujakutana na hatujaonana kama hivi, hatujazungumza hapa na pale kitu gani ambacho kinachoendelea. Labda kwa upande wako Happy, kwanza kabisa unaendeleaje?
Niko poa.
Mzima lakini?
Mm.
Yeah. Mi nafikiri mara mwisho tumekutana ilikuwa ni location, kulikuwa kuna shooting ya video yenu, kulikuwa kuna nyimbo yenu sijui ilikuwa inaitwaje ile kama utakuwa unakumbuka eti.
Nimeolekelela.
Okay, yeah, Nimeolekelela ngoma ambayo mlikuwa mmefanya wewe, nani tena mshikaji yule?
Roma.
Roma.
Gero. Gero hakuwepo na nani? Fox.
Fox, yeah. Poa. Labda kwa upande wako kidogo tungetamani kujua hadi kufikia muda huu hapa harakati zako ziko vipi eti?
Mimi nilikuwa nimepotea kidogo kwa sababu nilikuwa bado nimeolewa.
Okay.
Ehe, afu baada ya hapo nikaumwa sana.
Okay.
Familia ikanichukua ikanipeleka tena nyumbani. Kwa hivyo niko nyumbani.
Okay. Da, pole sana eti. Okay, yeah. Kwa kuwa mashabiki zako pia wamekumisi sana na walitamani pia waweze kukuona kutokana na kazi zako, kwa kuwa wanakukubali sana katika kundi lako, unafanya vizuri na nini. Na kufikia hatua ambayo umefikia sasa hivi, sijui inakuwaje upande wa shemeji labda kutokana na swala zima la muziki.
Mume wangu wala hata hana shida.
Okay.
Eh.
Hana shida yani.
Hana shida kabisa.
Hakuna kipingamizi chochote kile kutokana na muziki na nini?
Hamna.
Okay. Yeah, poa. Labda kutokana na harakati za kundi lako kwa sasa hivi bado linaitwa Bembe Star au vipi? Maana majina yanakuwa ni mengi sana.
Ni ile ile Bembe Stars.
Bembe Stars.
Yeah.
Lakini ni kama vile mmepungua.
Ya kutoka watoke, si tuko hapa hapa.
Kwa sasa hivi mmebaki kama wangapi?
Tuko watatu.
Watatu. Nani na nani?
Mimi, Gero na Melody.
Okay. Okay. Kabisa eti.
Yeah.
Okay. Sawa, kutokana na kundi lako mmebaki watatu na nini, na leo kuna shooting ambayo inafanyika kwa kuwa wapo location wanashoot video leo. Ni video gani au pia umehusika kwenye swala zima la uimbaji wa kundi lako au vipi?
Yes.
Umehusika?
Yes.
Yeah, umeimba pia ndani kwenye ngoma au bado?
Hii hapa sijaimba.
Haujaimba eti. Okay. Yeah, labda tutazamie lini kabisa ngoma yako nyingine ya nanili ambayo utakuja nayo kabisa mpya, ambayo itakuja kuwakilisha mwaka 2024, maana hakuna track yoyote ya kwako ambayo tushasikia mwaka huu.
Inakuja maana tumeshatoa audio, video.
Okay.
Na muda si mrefu tutaingia location.
Kabisa eti. Okay. Hebu inua hiyo mic vizuri. Yeah, labda Happy First kwa upande wangu pia nikupongeze kwa kuwa unaendelea kujituma na nini, maana kuna wasichana wengi ambao baada tu ya kuolewa wanakuwa wanaachana na masuala ya muziki, lakini kwa upande wako kidogo ni tofauti sana. Yeah, ni tofauti sana. Yeah, labda tubaki kwenye swala zima la kuolewa na nini. Kitu gani ambacho unachokiona pia kimebadilika kwenye maisha yako baada ya kuolewa?
Nipo tu vile vile, ila tuseme mwili ndo umepungua.
Okay. Magonjwa eti.
Magonjwa.
Yes. Yeah, labda kutokana na lifestyle na nini, hakuna kitu kingine ambacho unachokiona cha tofauti na kipindi kile ulivyokuwa bado upo single?
Ehe, na hicho hicho. Maana kipindi ningali kwetu nilikuwa navaa gisi najisikia.
Okay.
Yaani natembea gisi najisikia.
Okay.
Lakini kwa sasa naona kama nimebana, hata kama mume wangu ananiruhusu kuimba, kufanya kazi, lakini ananibana kidogo kidogo.
Yeah, yani kuna vigezo na masharti kuzingatia eti.
Yeah.
Unyama sana. Okay, vizuri sana. Unajua kuna wasanii wengi ambao wanafanya mziki pia na ni wasanii wa kike ambao wanafanya poa tu kama jinsi unavyofanya Happy First na nini, na wanapoolewa tu wanakuwa wanahisi labda ndo wamefikia mwisho kabisa. Msanii ambaye ameolewa hawezi akaimba na nini. Kitu gani ambacho pia unaweza ukawashauri wasanii kama hao?
Sio hivyo.
Okay.
Yaani ukijikuta una kipaji cha kuimba kweli, hata kama umeolewa jitume.
Okay. Okay.
Jaribu kuongea na mume wako, mueleweshe, atakuelewa.
Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, okay, kutokana na swala lako la mziki na nini, ni tukio gani ambalo liliwahi kutukia hapo kipindi umeshaolewa na huko pia ukijumlisha na swala zima la mziki ambalo haukulipenda zaidi sana kutokana na ulikuwa ushaolewa tayari?
Hakusaki kuongea mashabiki. Maana amechukua huyo msanii, ataikaa, sijui malaya, sijui nini.
Okay.
Vitu vingi tu, ila tu nikaishia kwa sababu nimependa.
Okay.
Na nikajua kweli wananania kuongea vile kwa sababu ndio gisi nilikuaga, lakini sikuwa mbaraga.
Okay.
Yeah.
Yeah, vizuri sana. Lakini pia labda kutokana na kundi lako na nini, walikuongeleaje baada ya kusikia Happy First umechukuliwa, amekuchukua Shem, au ni baada ya kupata ujauzito ndo ikabidi uingie omboi kwao huko?
Alinichukua.
Alikuchukua eti?
Yeah.
Labda tuseme CEO wa kundi au msimamizi au manager wa hapa. Mimi nahisi kundi la Bembe Style linasimamiwa na Nike au?
Nike.
Okay.
Pamoja na Roma CEO.
Okay. Yeah, walikuongeleaje baada ya kusikia kuwa umeolewa na nini? Comment gani ambazo ulizipata kutoka kwao?
Walisikitika.
Walisikitika sana. Yeah. Oh, kwa upande wako ukawa unajibu kitu gani?
Wasiofu, nitarudi tena kwenye kazi.
Okay. Yeah, na leo pia upo kwenye kazi kama kawaida. Lakini pia leo umekuja location, labda unahusika na kitu gani zaidi sana siku ya leo?
Kama kuwashauria.
Okay.
Hapa mjafaa vizuri, kama amefanya vibaya.
Okay.
Naweza nikamwambia hamna, hapa mmefanya vibaya.
Yes.
Jaribu tena hivi.
Okay. Kwa kuna swala labda ambalo labda unaweza ukahusika kwenye video na nini? Hamna. Okay. Yeah, kwa sasa hivi umedai kuwa mmebaki wangapi kwenye kundi?
Watatu.
Watatu. Wewe, Gero na Na J Melody.
J Melody.
Koro Msawa tuko naye.
Romsa bado ametoka.
Ametoka eti?
Ametoka kidogo.
Yeah, okay. Jizo Knife naye vipi?
Jizo ndo ameshatoka mazima.
Ametoka mazima kabisa eti, yeah. Labda kutokana na wewe kama jinsi unavyoona ile combination au ile chemistry ya kwako wewe, Romsawa na Jizo Knife, mkifanya kitu kilikuwa kinaonekana ni kitu kikubwa na sasa hivi kidogo ni tofauti kabisa. Sijui kwa upande wako unajisikiaje?
Mimi naona tu ni sawa sawa.
Okay.
Wote tu wanafanya kazi vizuri. Yeah.
Wote wanafanya kazi poa tu kabisa eti. Yaani hakuna kitu kingine ambacho labda unachokiona labda utakimisi kutoka kwao au kutoka kwa Jizo pia pamoja na Romsawa, haijalishi kazi zinaendelea kufanyika.
Naweza nikamisi mashauri yao.
Okay. Kabisa eti.
Na ucheshi wao.
Okay. Yeah, vizuri sana. Labda Happy First mimi nahisi kutokana na wewe kuolewa kuna vitu vichache pia ambavyo vimebadilika kama jinsi ulivyosema kwenye swala zima la uvaaji na nini. Maana kabla hujaolewa kuna uvaaji fulani hivi, unajua ule uvaaji wa tofauti tofauti, bado ulikuwa bado upo binti upo nyumbani na nini, kwa sasa hivi kidogo ni tofauti. Na sasa hivi pia wewe ni mjamzito, labda kutokana na tabia gani ambayo kwa upande wako unakuwa nayo ambayo utamanigi hata siku moja mtoto wako aje airisi kutoka kwako?
Kwanza mtoto wangu akiwa wa kike, naweza nikataka sana awe star kama mimi.
yes, Okay. Yeah, labda
lakini akikuwa mwanaume siwezi nikamshauria.
Kwa sababu gani labda?
Kwenye kazi.
Kwa sababu gani labda?
Kwa sababu yani wanaume wengi wasanii ni wauni tena matapeli.
yes, Okay.
Yeah.
Kwa ndo sababu kubwa yani akiwa ni wa kiume hutaki kabisa aje ajihusishe na masuala ya sanaa. Kabisa eti. Da, hatari sana. Mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, napiga mastori na Happy First, msanii wa Bembe Star, na siku ya leo kabisa naishi naye kwenye exclusive interview kama hivi. Labda Happy, swali la mwisho before tufunge kipindi chetu, imekaaje baada ya kuolewa na nini na wale washikaji ambao kidogo ulikuwa nao na mazoea na mazungumzo ya nini? Maana nafikiri wewe ni msanii mkubwa na kuna zile chati za WhatsApp na nini zilikuwepo, wewe ulichukua hatua gani labda?
Naambia sitaki shobo, maana nimeshaolewa na mume wangu.
Okay. Kwa sasa hivi uongei nao tena? Inakuwa imeisha.
Imeisha, imeenda
kabisa eti. Ya poa, mimi sitaki tukuchoshe sana kwa kuwa muda ni mchache na umekuja location, at least umeamua kutupatia muda mchache kama hivi. Kitu gani ambacho ungetamani pia kuambia mashabiki zako na wapenzi wa sanaa kwa ujumla hivi karibuni tufunge kipindi chetu labda?
Naweza tu nikamwambia kwa sababu Ni muda mrefu sana sionekane kwenye game.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa nimeolewa ndio maana nilikuwa nimepotea.
Okay.
Hata nimekuja na wazidi kufuatilia kazi yangu.
Okay.
Nitafanya kazi kama jinsi nilikuwa nafanya zamani.
Kabisa eti.
Nitazidisha, kwa hiyo wazidi kufuatilia na ni kazi yangu na kushare.
Okay.
Yeah.
Yeah, itakuwa Kabisa eti.
Sichoki.
Yeah, mpenzi mtazamaji ni Bimamba TV, mimi naitwaga HBOG. Happy First, msanii wa Bembe Star ambaye nilikuwa napiga naye mastori kibao na nafikiri kuna vitu vingi ambavyo umevisikia kutoka kwake. Mimi sina mengi, asante sana kwa ambaye umewatch video yetu toka mwanzoni hadi muda huu. Utakuwa umetisha sana. Ila kikubwa ni kusubscribe, ku like, comment na kushare. Utakuwa pia umeua sana. Asante sana kwa muda wako.